Wewe
Vipi?
Safi.
Nakushinda
Salama.
mke wangu. Naona kama vile ndo unatoka. Sasa humu ndani vipi habari ya tumbo?
Unaongelea habari ya tumbo, si ulisema wewe unakulaga chakula cha kiroho? Sasa nimpikie nani?
Mke wangu witi. Sikumaanisha chakula cha kiroho ni chakula cha kimwili. A a. Inatakiwa unipikie mimi chakula kama mmeo. Nitoka kuhubiri Injili, kusambaza upendo wa Mungu. Nikuje nyumbani kwangu, nikule mke wangu umeniendelea nini? Chakula.
Huku liko kwa kuhubiri Injili, ulikuwa unahubiria miti au binadamu kama mimi? Sio wangekupikia huko huko tu.
Wewe. Nini mbona unaonekana unanishtua? Hii bomba ni ya kwako au?
nakushtua kwa sababu naona tabia mbaya imeanza. Huyu mtoto umempata wapi? Au ndio umeanza wizi?
Huyu mtoto mimi naenda kumpeleka kwa rafiki yangu. Nimeagizwa na mke wake kuwa nimpeleke kwake kwa sababu yeye mke wake alikokuwa na mtoto ametingwa. Kwa hiyo siruhusi kumnyonyesha mtoto anavyosema bwana nina shida ya kunywa maji, afu ndo nimpeleke kwa nani kwa rafiki yangu. Kwani kuna shida gani hapo?
Watoto wengi siku hizi wanapotea kujifanya tu mnasindikiza. Wewe ni mwanamke mpaka uagizwe mtoto. Kwa nini mnakuwa na tabia mbaya nyewe vijana? Sawa, umeagizwa. Babake huyu mtoto unamfahamu? Sina kuuliza wewe, unamfahamu babake huyu mtoto?
Mke wangu, nahubiri Injili kwa watu wengi sana, na watu wa Mungu wananielewa kwa undani zaidi, wananipa na sadaka kabisa. Na sasa kwa sababu nimetoka kwenye shamba la Mungu kufanya kazi ya Mungu, najaribu kuleta vichenji vile wamenipa watu wa Mungu humu ndani ili tupate kula chakula na sisi, lakini bado wanaongea maneno mengine ambayo hayapo. Mwanamke, nikufanye kitu gani? Au Mungu atupatie kitu gani ili wewe uridhike?
Sikutegemea kuwa utarudi saizi. Maana ukiondokaga unarudigi jioni.
Mke wangu, usikalili muda wa kurudi nyumbani. Mimi ni mwanaume, ile kwa kuwa umesema hujapika, Mungu akusamehe. Basi mimi nishakusamehe, nenda na unaenda.
Wewe shida yako ni kunywa maji au ni kunipeleleza mimi? Maana sikuelewi.
Na kuuliza umeagizwa na nani?
Maelekezo yangu ya mwanzo ni kuwa nimeagizwa na mama yake na huyu mtoto kuwa nikampeleke kwa baba yake. Wewe inakuhusu nini?
Siwezi nikakubali mtoto wa jirani yangu aibiwe hivi hivi.
Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Kila kitu chetu ni mali yake. Kila kitu chetu ni mali yake.
Vipi?
Safi, niko poa kabisa
Uko poa? Nakuona siku hizi tangia ukupe ushemansi umeanza unazunguka zunguka kwenye vinyumba vya watu. Umekuwa muuni siku hizi nini? Maana sielewi. Au ndio kichaa unakuingia ndugu yangu.
ndugu yangu. Katika karama zile tano au talanta tano zile, mojawapo ndio karama huwa ninayo mimi. Na ukisoma katika Biblia inasema Wafuateni watu kwenye nyumba yao tupate kuwa kwa pamoja. Kwa mimi kuzungumza kutangaza injili kuwazungukia watu sio kama nikosa. Upande wako unaweza kusema ukaona mimi nakosea. Lakini kwa Mungu nafanya maagizo Mungu aliyonipatia aliyonituma. Kwa mfano, kwa sababu nafanya karama yangu iwe kama vile ni karama ya wema. Sio hiyo, naelewa
Jamani, hizo ndo karama. Karama nyie, wewe ni mtu wa Mungu. Maana wavaa vesti. Ina maana unawalingishia watu babe ama? Na kwa nini wewe unawafuata tu wake za watu? Utegee tu mume wake hayupo na wewe ndo unaenda. Au unafikiri mimi juzi pale sikukuona?
ndugu yangu. Siku zote watu wa mataifa wana tabia kumrudisha mtumishi wa Mungu ili apate kufanya kazi yake vibaya. Mara akiwaitikia wao maneno yao wanayoongea, lazima atavunjika moyo. Lakini mimi kazi yangu sijawahubiria tu wanawake peke yao. Pamoja wewe mwenyewe nimekuhubiria, maana nimehubiria watu wengi, sio wanawake peke yao.
Hata mamalaya wanaonekana siku hizi ni watumishi wa Bwana. Nyie si ni wezi tu wa mitaani. Kwa hiyo mmeona sasa kutuibia mmeshindwa, mmeamua kutumia neno la Mungu kama uwizi, eh? Kwa nini kwanza wewe kijana ulivyo hivi unavyojiona, kweli wewe ni wa kutangaza neno la Bwana?
Kaka vipi?
Poa vipi?
Safi tu, unataka kunipeleke stendi?
Sawa, twende.
Sawa, ni shilingi ngapi?
Hivi nyewe watu wa mataifa mna nini? Mtu anafanya nzuri mnamuongea, afanye baya mnamuongea. Mimi nahubiri neno la Mungu mnaniongea, mneti mimi nataka niwaibie, nimeshindwa. Neno la Mungu halina uwizi. Neno la Mungu ni kama mbegu tu, ikipandwa ndani yako lazima umtumikie Mungu, maana Mungu haibiwi. Na Mungu kila mtu, kila mwanadamu anachokifanya anakijua. Na mimi kwa hivi sasa, kwa jina nilivyo, sijajua kama Mungu anaangalia mtu jina alivyo ndio anahubiri vizuri, au watu wanaovaa suti ndio wanahubiri vizuri. Mimi sijaelewa. Kwa hiyo tumeniuliza swali kama hilo. Mimi naona iko sawa tu.
Sasa nakupa onyo, uchizi wako huo nisije nikakukuta kwangu. Mimi sipatani na mtu yeyote malaya kama nyinyi, maana nawajua sana. Mnajifanya mnasali, kumbe mnatafuta wake za watu. Nimekupa nini? Onyo, isije nikakukuta kwangu.
5,000.
Sawa, twende maana nina haraka sana.
Wewe vipi tena?
Vipi kuhusu nini? Wakati umesababisha nitoe mimba.
Hapa nilipo nimetoka kwako. Nilikuwa nimekufuata ili nikatimize ahadi niliyoweka juu yako.
Sitaki kujua kuhusu ahadi zako na sitaki kuwa na mtu saizi. Bodaboda twende, maana wananichelewesha watu.
Nadhani umenielewa.
Kusambaza injili ya Mungu nitasambaza, sitaogopa vitisho vya mtu yoyote, maana mimi najua sifanyi mazambi yoyote aina yoyote. Kwa hiyo mimi siwezi ogopa kusambaza neno la Mungu.
Uzuri wake nimeshakupa onyo, unachotaka utakipata.
Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Kila kitu chetu ni mali yake, kila kitu chetu ni mali yake.
Kijana, samahani kwa kuwa nimekuita hapa, ila kuna taarifa nasikia vijiweni huko, yani inaonekana unanizungumzia vibaya, sijaelewa shida yako ni nini. Kwa hiyo ulishindwa kunifuata mimi kuja kunielekeza kwa bwana nakosea wapi, alafu naanza kunitangaza kijiweni.
Ndugu yangu, kwa kweli uvumilivu umenishinda.
Kwa sababu nimekufuata mara ya kwanza na kuambia bwana lile shamba vipi, mbona unazidisha mpaka unakuwa mkali. Unataka mimi nifanyaje? Ndio maana mimi nimeenda kwa kiongozi.
Wewe kijana, hiyo tabia sio nzuri. Kumbuka mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuyatumia yale mashamba. Kwa hiyo ninavyokuelekeza kuwa mimi nitakiwa nifike sehemu muhimu na hatua hizi ndo za kwangu, haitakiwi nisumbue wala unipigishie kelele. Fuata maelekezo yangu ninayokupatia. Usiwe mbishi sana kijana.
Basi kwa sababu wenyewe mmezaliwa na mashamba, acha niwaachie. Kwa ninavyojua mimi, vyote vilivyomo ndani ya dunia ni mali ya Mungu. Basi kwa sababu kila mtu anazaliwa na anavikuta na anakufa anaviacha. Baki navyo.
Sawa, tuendelee kubaki navyo.
Sawa.
Bwana asifiwe. Amen. Kijana, mbona umetulia sana?
Sijajua shida yako ni nini, kwa sababu ulikuwa na safari yako na mimi na safari yangu. Au labda wewe ulivyoniona mimi umeanza kimwemweo cha kunipigishia kelele.
Kijana, yaani toka nilikotoka huko, moyo tu au useme Mungu kaniambia nipite njia hii, nafika hapa nakuta umetulia. Sasa nikapiga hesabu zangu, anawaza nini huyu mwanadamu anawaza nini huyu kijana, kitu gani anachokiwaza? Au kwa mtu anaweza kukurofisha eh? Eti kijana,
Hakika najua mlio wengi mkishika Biblia mnaanza kujiona kama vile mshafika mbinguni. Mbingu haipo, utazikwa ardhini kama walivyozikwa wenzako. Pua imeangalia chini kama mimi. Kwa hiyo usijione sana, usijikute Mungu sana. Hilo ni sawa na daftari tu. Hiyo Biblia ulishika ni sawa na daftari. Acha kufuatilia mambo yangu, fuata mambo yako. Ukizidi kufuata mambo yangu utapotea pamoja na hiyo Biblia yako, au tuseme Bible yako, utapotea.
yaani nilidhani una mawazo mazuri, kumbe mawazo yako ni potofu. Yaani Biblia hii hapa na Mungu yupo juu hakuna tofauti. Na unavyosema utaweza kuzikwa hapa ardhini, sio kwamba mimi nakataa, hapana. Lakini mbingu nyingine ukishazikwa lazima utaenda kwa Baba kwa juu mbinguni. Bila kufanya hivyo wewe utaenda tu motoni. Hiyo kijana kweli unasali? Na kama hausali kijana, njoo kwa Mungu. Kijana, kuna madhara mengi kwa watu ambao hawasali. Watu wengi huwa wanadharau sana neno la Mungu, lakini neno la Mungu ni mbegu na pia ni chakula. Kijana, nielewe. Najua hutanielewa kwa haraka, lakini Mungu yupo na sisi na tunatembea na Mungu, na hewa unayovuta ni Mungu amekupatia. Sawa kijana?
Hayo yote unayozungumza ni ya kwako wewe, na hayo ni yako. Kiwe chakula, kisiwe chakula. Kama ni chakula basi kula wewe. Mimi siwezi kukila chakula ambacho sikioni. Hilo kwangu ni hapana. Kama wewe umedanganyika kwa hayo maandishi yaliyokaa kwenye kitabu, danganyika nayo. Mimi nina Mungu wangu ninayemjua mimi, na wewe baki na Mungu wako unayemjua wewe. Full stop. Usirudie kuzungumza na mimi tena.
Kijana, najua niliyoyasema hapa ni mbegu na yataota upande wako. Jitahidi uje kanisani.
Bwana Kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Kila kitu chetu ni mali yake, kila